Na stika maneno mbalimbali.
Evye.
Sasa bajaji yeye pale akaandika bango kwenye bajaji yake huku nyuma,
Tatizo rejesho.
Tatizo rejesho.
tatizo
Kwa hiyo hilo
Mungu wangu.
rejesho.
ni fumbo kwa mme mwenzie.
Oyo.
Haya, tumerudi kwenye red flag. Leo bwana tunagusia tabia ambazo ukiendelea kuwa nazo basi ujue mwisho wako utakuwa ni mbaya.
Sante.
Tuko na Joel Nanauka, yeye ndo madini yanatoka kwake, tunamshukuru sana. Kwanza mara nyingi tunajisahau na kuanza kujilinganisha ama kujifananisha na wengine. Umeona eh?
Big problem.
Kabisa. Tunaangalia labda kuna wenzako wameshafanya mambo makubwa sana, wewe bado uko nyuma. Umeona eh? Let's say kuna mtu anaweza akajilinganisha na mwenzake, wale wamejenga, mimi sijajenga. Umeona eh? Labda time hiyo labda wewe hata kazi huna, maskini, unajengaje?
Kwa hiyo mimi niwape mfano halisi hiyo Stanasha. Siku moja kakutana na shoga yangu, tumesoma wote darasa la ngapi? Tumesoma wote Jangwani. Shoga, lakini pale pale kusema za kweli roho iliniuma. Nisiwe muongo.
Kwa sababu gani?
Hivi unajua tulivyokutana. Hey Rita, kwanza picha linaanza yuko na watoto wake wawili. How are you? Oh, long time no see. Nini na nini? Akaniuliza anafanya kazi wapi? Nikamwambia.
Ndio.
Na yeye anafanya kazi wapi? Akaniambia. Akanionyesha watoto wake. Una mtoto?
Akaambia sina.
Nikamwambia, ha, unangoja nini?
Na ngoja nini hiyo vipi?
Hauna, ha, jamani, miaka inaenda Rita. Ha, at this age you don't have kids. I was like, ha.
Sasa inaenda miaka inaenda wapi jamani?
Nikamwambia jamani, nikamwambia hebu samahani kwanza. Wewe unaishi maisha yangu. Uzuri mimi ukiniumiza hapo hapo nasema, ila nitaenda kuumia huko mbele ya safari.
Kaba hauna.
Nikamwambia no, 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 please excuse me.
Kaba hauna.
This is my life. Me, I choose when I want to have kids.
Kwani umesikia nataka kuwa na mtoto mimi?
Afikiri mtu ana utaratibu. Wewe utajuaje labda nimeweka agano na Mungu wangu kwamba sizai kabla sijaolewa?
Au pengine na wewe una maagano yako.
Wewe unajuaje? Utafikiri kama uchawi na ushirikina. Ni mipangilio jamani, mipango ya mtu.
Kabisa.
Aki Yusta, unajua nifika nyumbani, I was like, lakini kweli.
Kwa? Jamaa.
Yaani nikasema lakini kweli sasa mimi nitafanyaje jamani, mimi nimeokoka.
Maskini ulipata.
Nikasema lakini Yesu unaniponza.
Umeona eh?
Hiyo ilikuwa kupatwa kwa dada, sio kupatwa kwa jua.
Yaani kweli kabisa nilivyo nikasema haki ya nani?
Maskini.
Au nifanyaje?
Na wewe naye unajuaga kuumia. Huyu naye anajuaga kuumia.
No. Wewe the way alivyokuwa ananishangaa alafu na the way she was shocked.
Shock ndio bongo.
Was like, huyu vipi?
Watoto utanilelea wewe.
Kwanza alinishtua vile alivyoshtuka. Na pale pale nikamwambia jamani, this is my life. You don't live my life. Ila nilivyorudi nyumbani, kile kimshangao, picha ikanirudia nyie.
Likakupiga kweli kweli, ukakaa ukatafakari.
Moja ya mwisho.
Hilo limeisha kwa sababu mimi nilisemea kujenga, Rita akamalizia la kuoa, kuolewa ama kupata watoto.
Hatari. Mwenzangu.
Kupata mtoto, yes.
Yeah.
Sawa sawa. Jamani, ndivyo ambavyo tunaingia kwenye saa ya pili ya Mamamia. Tupo nawe mpaka pale 6 kamili mchana.